Baba Levo ameamua kumtusi Harmonize kwa kile ambacho kinasadikika kuwa amemtukana bosi wake. Kama unakumbuka jana Harmonize alijirekodi na akawa anaongea issue ambazo zinahusiana na lebo yake pamoja na wasanii kukataliwa na mashabiki. Pia akawa anamzungumzia Diamond kwamba yeye ni moja ya wasanii ambao walifelisha rekodi lebo yake ambayo inaitwa Konde Gang, na inasemekana kwamba Diamond yeye alimshauri Harmonize atoke kwenye lebo. Sasa kutokea au baada ya kurekodi ile video ambayo Harmonize ikimwonyesha inamponda Diamond kwa kile ambacho kinasadikika kuwa alifelisha lebo yake na yeye ndo ameshawishi lebo yake kuanguka. Sasa Baba Levo amekuja na kuposti caption ambazo zimemuumiza Harmonize na kuja kuandika matusi. Sasa nitasoma kwa kile ambacho amekiposti Baba Levo. Anasema hivi: mdogo wangu Kipala Ngoto, leo nimeshuhudia maharage yakiukataa ushuzi. Akaendelea kusema yule ni baba yetu bana, tulikuwa tupo hoi sana hapo nyuma. Akaeka kiimoji cha pini. Sasa Harmonize yeye akaamua kumjibu kwa matusi. Sasa sitoweza kusema, lakini kwa kile ambacho amekisema ni kwamba usitaje jina langu hovyo hovyo. Akaeka pale caption za matusi na akawa ametukana sana. Inaonekana ni kiasi gani kwamba maneno ya Baba Levo labda pengine amemuumiza au pengine kwa kile ambacho kinasadikika kuwa wananchi wamewagomea wasanii. Na kama umefuatilia kwenye peji ya Harmonize, Harmonize sasa hivi ana show Zanzibar na sio tena Tanzania, na wasanii wengi sasa hivi hawapigi show kwa kusemekana kuwa wananchi wamegoma na hawataki tena mashabiki. So issue ambayo ina trend ni issue ya Baba Levo pamoja na Harmonize, mvutano pamoja na matusi ambayo wanatukanana huko mtandaoni. So dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe.